Naja upesi na ujira wangu mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawa na kazi aliyoifanya aliyoyatenda duniani. Hayo ndiyo utakayolipwa uliyoyatenda duniani. Hayo ndiyo utakayolipwa. Ushauri wangu kwako, umkumbuke Muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema sina furaha, kabla jua, mwezi na nyota havijatiwa giza kwako, kabla jua, mwezi na nyota havijatiwa giza kwako mwanadamu.
Ushauri wangu
Umkumbuke Muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema sina furaha, kabla jua, mwezi na nyota
kabla utakaposema we kabla havija
havijatiwa giza kwako, kabla jua, mwezi na nyota
wewe havijatiwa
havijatiwa giza kwako mwanadamu.
wewe. Haleluya.
Jiponye, jiponye mwanadamu, siku hiyo inakuja, inafanya haraka. Siku hiyo ni ya giza, wala haina nuru. Jiponye, jiponye, inakuja haraka. Yaliyotabiriwa yote yameshatimia. Jiponye, jiponye, inakuja haraka. Achana na ulimwengu na mambo yake yote. Jiponye, jiponye, inakuja haraka. Jiponye, jiponye, mwanadamu, siku hiyo inakuja, inafanya haraka. Siku hiyo ni ya giza, wala haina nuru. Jiponye, jiponye, inakuja haraka. Yaliyotabiriwa yote yameshatimia. Jiponye, jiponye, inakuja haraka. Achana na ulimwengu na mambo yake yote. Jiponye, jiponye, inakuja haraka.
Bwana asifiwe. Na tunaposema mbegu hatuzungumzii tu nafaka au vitu vingine, lakini jambo lolote unalolifanya linaweza kuwa ni mbegu. Bwana asifiwe. Linaweza kuwa ni mbegu kwa sababu lina matokeo. Ndio maana kwenye Biblia anasema kile mtu apandacho ndicho atakachovuna.
Sasa unachokivuna si lazima tu uwe ulipanda mahindi, ulipanda maharage, lakini unaweza ukawa ulipanda uongo, utavuna uongo. Ulipanda nini, utavuna hicho hicho. Bwana sifiwe. Ukisoma Biblia unaona vile ambavyo Yakobo alifanya udanganyifu wakati baba yake anataka kumbariki Esau, ulifanyika udanganyifu, akabarikiwa Yakobo. Kwa akawa amepanda nini? Amepanda uongo. Bwana asifiwe. Ile ikawa ni mbegu ameshaipanda. Alienda kuivuna wapi? Alipoenda kwa mjomba wake nani? Labani. Kule mbegu ilianza kufanya kazi. Alishadanganya huku akapanda mbegu. Alipoenda kwa mjomba wake akavuna uongo ule ule. Alikuwa amempenda Raheli, akapewa Lea, na yeye akadanganya. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya leo, kumbuka ni mbegu unapanda. Kwa kesho na kesho kutwa ile mbegu itatokeza, itaota na itazaa matunda. Yale matunda sasa ndiyo yatakayoleta taswira ya kile ulichokipanda kule nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mimi nakushauri panda mbegu njema. Kwa nini? Mavuno yako kule baadaye. Bwana asifiwe. Amen. Hebu kwa utangulizi fungua Korinto wa pili ile sura ya 9. Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa hasira, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wenye na Mungu aweza kuwajaza kila neema na wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, katika kila tendo jema.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu ni Mtume Paulo anazungumza na Wakorinto. Sasa Wakorinto walikuwepo zamani. Leo hii anazungumza na wanatumaini. Bwana asifiwe. Anazungumza na wanatumaini. Anasema, lakini nasema neno hili kwamba apandaye haba atavuna haba, kwamba kama ulipanda kidogo utavuna kidogo. Kadiri ambavyo ulipanda ndivyo unavyovuna. Huwezi kuvuna kiwango ambacho hukukitabikia, kiwango ambacho hukukifikia. Unapopanda mbegu, kile kile kiwango ndicho kinachokupa matokeo ya kile ambacho ulipanda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa habari za kimungu, jambo lolote ambalo unalifanya kimungu, unalifanya kibibilia, maana yake unapanda ni mbegu ambayo inaleta matokeo baadaye. Hakuna kitu utakachokifanya kikaishia hewani. Kila kitu unachokifanya kina matokeo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kwamba kama unadharau, tegemea kudharauliwa. Kama